الله السميع العليم من الشaitan rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barati al-muttaqin. Ayuha as-sadatu mushahidun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, kabla ya siku chache tulitoa makta klipu moja, tulizungumzia kwamba wazazi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakufa makafiri wala hawatokuwa ni katika watu ambao kwamba wataadhibiwa, kwa sababu wao walikuwa katika kipindi ambacho kwamba hakuna mitume, yani hakuna mitume ambao kwamba walitumia, kwa sababu ukisema mtu ni kafiri, maana yake kuna mtume ambaye kwamba ametumwa kwake, kisha yule mtu akamkufuru yule mtume, ndio atakuwa nani? Ni kafiri. Lakini hawa Qur'ani inaeleza kama Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika surati Sajda aya 3, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, ili uende ukaonya watu ambao kwamba hawakujiwa na muonyaji yoyote kabla yako. Lakini sehemu nyingine pia anasema katika surati Yasin, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, ili uende ukaonya watu ambao kwamba baba zao hawakuonywa, basi wao wamekuwa wameghafilika na uongofu. Ilikuwa hakuna mtume ili tuseme kwamba walimkufuru mpaka wakafanya nini, wakastahili adhabu. Anakuja mtu anakuambia la, mtume anasema hadithi ipo katika Sahih Muslim kwamba inna abi wa abaka finnar ya ibn alhalal. Mimi nakutolea aya, wananiletea hadithi. Tukabatilisha hadithi na tukaeleza ubatilifu wake kwa sababu inakhalifiana na Al-Qur'an Al-Karim. Sasa katika watu wa kuleta maoni, mmoja akatoa, la shekhe, unasema vipi hadithi hii ni dhaifu na hadithi ipo katika Sahih Muslim na ulamai umma umeafikiana kwamba hadithi zilizopo katika Sahih Bukhari na Muslim zote ni sahihi. Sasa unwani ya kikao chetu cha leo tutazungumzia kiufupi tu, je, hadithi zote zilizopo katika Sahih al-Bukhari na Muslim ni sahihi? Anasema al-Imam al-Khatib al-Baghdadi kuonyesha kwamba si kila hadithi ambayo kwamba ipo katika Bukhari na Muslim ni sahihi. Al-Imam al-Khatib al-Baghdadi anasema katika kitabu chake Al-Faqih wal-Mutafaqih safha 132 yosema kwamba babu al-qawli fima yuraddu bihi khabaru al-wahid, huu ni mlango wa kauli ambayo kwamba hurejeshwa kwayo habari ya mtu mmoja. Akasema maneno kisha mpaka aliposema wa idha rawa thiqatu al-ma'mun khabaran muttasila al-isnad rudda bi umur, na pindi akipokea mtu ambaye kwamba ni thiqa, ni mkweli, habari ambayo kwamba sanadi yake chini ya upokezi imeunganika, habari hiyo itarejeshwa kwa mambo kadhaa. Ahaduha, la kwanza, ayukhalifa mujibati al-uqul, habari hiyo ikipokelewa na mathiqa muttasil al-isnadi lakini ikakhalifu mambo ambayo kwamba yanapasishwa na akili, fayu'lam butlanu, hapo itafahamika ubatilifu wa habari hiyo. Lianna shara, kwa sababu sheria inama yaridu bimujawizati aluquli, inakuja kwa mambo ambayo kwamba yanapasishwa na akili. Wa amma bikhilafi aluquli, ama mambo ambayo kwamba yapo kinyume na akili, fala, hapana. Wa thani, ya pili, an yukhalifa nassa alkitabi au sunnati almutawatira, habari hiyo ikhalifu nasi ya kitabu Qur'ani au sunna ambayo kwamba ni mutawatir, fayu'lam annahu la asla lahu au mansukh, basi hapo itafahamika kwamba habari hiyo haina asili au itakuwa ni mansukh. Na hadithi ile tumeona imekhalifu nasu ya nini? Nasu ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu kwa kutenda kosa mpaka tuwatumie mtume, na watu hao hawakutumiwa mtume. Vipi riwaya hii itasema kwamba wanaadhibiwa? Kwa hivyo ikikhalifu nasu alkitabu wa sunna itafahamika kwamba ni batil. Ya tatu, an yukhalifa al-ijma, yukhalifu ijma mpaka mwisho wa maneno. Ya nne, an yanfarida alwahidu biriwayati ma yajibu ala kafati alkhalqi ilmuhu. Alhasil, mpaka mwisho wa maneno haya al-Imam al-Khatib al-Baghdadi. Kiufupi kwamba habari sio kwamba ikiwa sanadi yake ni sahihi peke yake tuishie hapo, la, lazima tuangalie matini yake. Je, inawafikiana na Qur'ani? Na ulamai na masahaba watukufu wameitabikisha kanuni hii. Hadithi ambayo kwamba ilikuwa inakhalifu Qur'ani, masahaba walikuwa wakirejesha. Tuje katika Sahih Muslim. Hii hapa mbele yangu ni Sahih Muslim, babu almayit yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi. Hii ndio unwani ya mlango. Hadithi nambari 927 katika Sahih Muslim, kwa sanadi yake.
Kwamba an Abdillah an Ubaidillah ibn Umar qal hadathana Nafi' an Abdillah anna Hafsa bakat ala Umar, kwamba huyu Hafsa alimlilia babake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Faqala, akasema, mahalan ya bunayyata, taratibu wewe binti yangu, alam ta'lami, hukujua anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume qala amesema, innal mayita yu'adhabu bukai ahlihi alayhi, kwamba maiti anaadhibiwa kwa kuliliwa na watu wake, yani watu wake wakimlilia. Hii ni hadithi, na hadithi hii aliyokuwa aloisimulia ni Abdullah ibn Umar na Umar ibn al-Khattab. Tunakuja pia hadithi hiyo hiyo katika Sahih al-Bukhari, hadithi nambari 1287 kwa sanadi yake wa akhahu falamma usiba Umar, Umar alipochomwa na yule majusi, dakhala Suhaibun, Suhaib aliingia kwake, yabki. Taban masala ya Sayyidina Umar na aliuliwa alomuua ni majusi na ni masala marefu. Dakhala Suhaibun yabki, Suhaib akaingia kwa Sayyidina Umar alikuwa analia, yakulu, anasema wa akha, ndugu yangu, wa sahiba, sahiba yangu. Faqala Umar, Umar akasema radhiallahu anhu, ya Suhaib, ewe Suhaib, la tabki alayya, usilie. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema innal mayita yu'adhabu ba'dhi bukai ahlihi alayhi, hakika maiti anaadhibiwa kwa baadhi ya vile vilio vya watu wake. Alhasil, hadithi ina matamko mingi katika Bukhari na Muslim, lakini alhasil ni Abdullah ibn Umar na babake Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma walikuwa wakisema kwamba eti mtume amesema maiti anaadhibiwa kwa kuliliwa na watu wake juu yake. Sasa tunakuja hadithi nambari 1288. Angalia hadithi inavyorejeshwa kwa kukhalifu Qur'ani. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Ibn Abbas anasema falamma mata Umar radhiallahu anhu, Umar alipokufa, dhakartu dhalika li Aisha radhiallahu anha, hii hadithi kwamba maiti anaadhibiwa kwa kuliona watu wake limtajia mama Aisha. Faqalat, akasema rahimallahu Umar, Mwenyezi Mungu amrahamu Umar. Wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma hadatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume hakuhadithia inna Allah la yu'adhibu almu'mina bibukai ahlihi alayhi, kwamba Mwenyezi Mungu anamwadhibu muumini kwa watu wake kumlilia. Walakinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lakini mtume amesema inna Allah la yazidu al-kafira adhaban, hakika Mwenyezi Mungu anamzidishia kafiri adhabu bibukai ahlihi alayhi, hali ya kuwa watu wake wanamlilia, kama alivyofasiri alimamu Nawawi katika sharh ya Sahih Muslim. Waqalat, kisha akasema hasbukum alquranu, inaotosheni nyinyi Qurani, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala habebi mwenye kubeba mzigo wa mtu mwingine. Kwa nini huyu aliye huyu adhibiwe kwa kosa la mtu huyu? Angalia mama Aisha anavyotumia Qur'ani kurejesha hadithi ambazo kwamba zinazokhalifiana na Qur'ani. Lakini si hivyo tu, hadithi hiyo pia nambari 929, faqala Ibn Abbas, baada ya maneno marefu Ibn Abbas akasema falamma mata Umar, Umar alipokufa. Kwa nini Ibn Abbas hakuhadithia wakati Umar akiwa hai? Haya ni maneno mengine. Falamma mata Umar, Umar alipokufa, dhakartu dhalika li Aisha, nimwambie mama Aisha kwamba ati Umar alikuwa akisema maiti anaadhibiwa kwa kuliliwa na watu wake. Faqalat, mama Aisha akasema yarhamu Allahu Umar, Mwenyezi Mungu amrahamu Umar. La, hapana, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma hadatha Rasulullah, hakuhadithia mtume inna Allaha yu'adhibu mu'mina bibukai ahadin, kwamba Mwenyezi Mungu anamwadhibu muumini kwa kumlilia yoyote. Waqalat Aisha, kisha Aisha akasema hasbukum alquran, Qur'ani inawatosha, wala taziru waziratun wizra ukhra. Lakini pia ikaja kwa lafdhi nyingine, وحدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن أنس فيما قرئ عليه عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن، kwamba huyu Amra binti Abdurrahman annaha akhbaratuhu, kwamba yeye alimpa habari annaha sami'at, kwamba huyu Amra alimwambia huyo Abdullah ibn Abi Bakar annaha sami'at, kwamba Amra amemsikia Aisha wa dhukira laha, na alitajiwa anna Abdullah ibn Umar yaqul, kwamba Abdullah ibn Umar anasema innal mayyita la yu'adhabu bibukai alhayy, kwamba maiti anaadhibiwa kwa kuliliwa na mtu ambaye kwamba yuko hai. Faqalat Aisha, Aisha akasema yaghfiru Allahu li Abi Abdurrahman, Mwenyezi Mungu amrahamu Abu Abdurrahman, ama innahu lam yakdhib, ama yeye Abu Abdurrahman hakusema urongo, walakinahu nasiya, lakini amesahau, au akhta, au amekosea. Inma marra Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, hakika alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam ala yahudiyatin yubka alaiha, Juu ya mwanamke wa Kiyahudi ambao kwamba watu wake wanamlilia, faqala, akasema innahum la yabkuna alaiha, hakika wao wanamlilia, wa innaha la tuadhabu fi qabriha, na hakika yeye anaadhibiwa katika kaburi yake. Sijui tunafahamiana namna Qur'ani inavyotakikana itumike katika kuradi riwaya ambazo kwamba zenye kukhalifiana na Qur'ani. Hadithi yoyote inayokhalifiana na Qur'ani, hadithi hiyo inafaa itupwe kwenye debe la taka. Na watu ambao kwamba walioanzisha kanuni hizi ni ulamai waliopita na masahaba walizitabikisha kanuni hizi. Umeona Mama Aisha alivyorejesha riwaya ya Umar ibn al-Khattab na Abdullah ibn Umar kwamba maiti anaadhibiwa kwa kulilia na watu wake juu yake. Hivyo ndio namna ambayo kwamba Qur'ani inavyotakana itumike, ndio itakana mtu utumie akili zako, sio unakwenda tu watu wamesema na wewe unasema yalla yalla kul kul. Sasa kwa hivyo haya ndio maajabu yetu kwa yule mtu ambaye kwamba anasema mnakataa hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Tunasema Bukhari na Muslim ziko hadithi sahihi na ziko na dhaifu, ziko zingine ni batil katika Bukhari na Muslim. Na wako ulamai wakubwa ambao kwamba waliodhoofisha hadithi katika Bukhari na Muslim, miongoni mwao ni alimamu Ahmad bin Hanbal, kina alimamu Daraqutni, kina alimamu Al-Hakim na wengine katika maima wamedhoofisha hadithi ambazo kwamba zipo katika Bukhari na Muslim, na tuna mifano mingi kweli kweli, na insha Allahu Taala ukija mnasaba wake tutazitaja. Hivyo je, hadithi zote zilizopo katika Bukhari na Muslim ni sahihi? Hapana, ziko zingine ni sahihi, ziko zingine ni batil. Na miongoni ya hadithi hizo ambazo kama ni batil ni hadithi ile kwamba inna abi wa abaka finnar, eti kwamba baba yake mtume na baba yake yule jamaa mwingine wako motoni. Hadithi ni batilun mardudun, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.